Kilakona ni kampuni ya kiteknolojia kama tulivyojieleza, ni kwamba kutokana na changamoto ambazo zinaikabili sekta ya elimu tukafanya research. Baada ya kufanya research tukagundua kwamba kuna changamoto ambazo zinamkuta mwanafunzi, ikiwemo kuna usalama wa mwanafunzi, sawa, anapotoka nyumbani kwenda shule na kutoka shule kwenda nyumbani. Kwa mfano, kuna mwanafunzi wa darasa la kwanza alikuwa anatoka nyumbani anaenda shuleni, lakini shuleni hafiki kwa miezi 6. Mzazi wake anakuja kujua kwamba yule mwanafunzi hajafika shuleni miezi 6. Kwa hiyo sisi tulivyo, mzazi pale alipanic baada ya kusikia mwanafunzi wangu anaendaga wapi, kumbe akishafika shuleni anatoka kwenye school bus anaenda kwenye playground, kwenye sehemu ya michezo na wanafunzi wengine, haendi shule. Kwa hiyo sisi tulivyoliona kitu kama hicho, tuka implement kitu kinaitwa automated attendance. Hiyo automated attendance yani ni attendance, mahudhurio ya mwanafunzi yale, ambapo mwalimu tu akitik darasani kwamba mwanafunzi ukafika. Kwanza tunasema yule mwanafunzi anapewa RFID, zile radio frequency identification, hizo ni kadi za kitambulisho ambayo akifika shuleni ana click kwenye biometric. Hizi ni device ambazo zinasoma ile identification. Zile device ikishasoma, mzazi anapata message pale pale nyumbani kwamba mwanao sasa hivi kaingia shule. Wakati anaondoka ana tap tena ile device, ile kitambulisho kwenye ile mashine ya kusoma kitambulisho. Kwa hiyo akishaweka ile kitambulisho, mzazi anaambiwa kwenye simu yake kwamba mwanao sasa hivi anatoka. Na akishaona anatoka tu, akiingia kwenye school bus, mzazi anaona kwamba sasa hivi mwanafunzi yuko kwenye school bus, na anaweza akaangalia kwamba sasa hivi yuko sehemu fulani, sasa hivi anakaribia nyumbani. Kwa hata kama anamsaidia, hata kama ana mtu anampokea yeye hayupo, atawasiliana naye kwa urahisi na kumwambia huyu anakuna nili mwanangu sasa hivi amefika, naomba ukampokee. Lakini pia tukaangalia swala nzima la mifumo ya library ama maktaba ya shuleni. Tukasema mwanafunzi, shule nyingi hazina library, lakini kwa kutumia teknolojia ambayo ipo katika system ya Kilakona, inaitwa Kilakona Schools, manake mwanafunzi ana uwezo wa kuingia library hata kama kitabu kimoja wanafunzi wakasoma wakiwa online, hata kwenye simu ya mama yake akiwa nyumbani, manake mwanafunzi ataona masomo yake. Na mzazi kama mwanafunzi kaekewa homework, kazi ya kufanyia nyumbani, ama kapewa assignment yoyote, ama kapewa test, matokeo yametoka, mzazi ataona hata kama yuko nyumbani, system itamuonyesha. Kama ana deni la ada, mzazi ataona katika system yake. Kwa hiyo inasaidia majukumu yote ya shule, yani kila kitu ambacho kinafanyika shuleni ambacho kwa kinafanyika kwa njia za kawaida, sasa hivi shule na mzazi na walimu wanaweza wakakifanya kupitia tu simu, kwa kupitia application ya Kilakona. Na kwa wale watoto wadogo, watoto wa chekechea, manake wao pia wanakuwa wanaingia katika system, sawa? Wao wana kama hivyo wanaangalia mahudhurio, wanaangalia, wanaweza akaekewa videos mule ndani, matokeo yao, na kwa hiyo system inakuwa imeangalia kila kitu ambacho kinafanyika shuleni.
Tukiwa kama wadau wa teknolojia na tunafahamu kabisa ni kwamba teknolojia inaweza ikatumika kuboost success kwenye elimu Tanzania. Hapo ndipo Kilakona tuliposimamia kwamba tuhakikishe kwamba teknolojia ina boost elimu Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kuhusiana na Kilakona, kiukweli sisi kama wadau, kama walimu tumeupokea kwa mikono miwili. Kwanza tulipata introduction ya Kilakona kabla hata ya corona, na ilituia vigumu mwanzo kwa sababu tuliona kama ni kitu ambacho hatutoweza kukifanya, na mimi kama head nilipata shida na walimu wangu kuweza kutumia. Lakini kwa kuwa kama alivyosema Mr. Salim ni kwamba teknolojia is here to stay. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kuendelea. Hatuna choice nyingine zaidi ya kutumia hii mifumo ili tuweze kuendelea na kuturahisishia kazi zetu. Katika kipindi cha corona wakarudi tena Kilakona kwetu, na kweli kwetu sisi ilitupa mafanikio makubwa sana Kwa sababu sisi hatukulala, hatukukaa nyumbani ile miezi mitatu. Tulifundisha, tulitoa kazi na mwisho wa siku tulitoa mitihani yetu ya mihula kama kawaida. Na hiyo ilitupelekea kwamba hata tulivyorudishwa sasa shule zimefunguliwa rasmi, assessment zetu ziliendelea kuwepo kama kawaida. Na katika kipindi hicho pia changamoto zilikuwepo kwa wazazi, lakini kwa kutumia Kilakona na sisi wenyewe walimu kuwatengeneza wazazi wawe pamoja na waelewe kwamba hiki kitu ni kwa faida ya watoto wao. Kwetu haikutuia vigumu, wazazi walitupa support kubwa sana, naweza nikasema 100%, kwa sababu walikubali kutoa vile vifaa vyao kwa watoto. Kwa hiyo tukaendelea kuitumia. Lakini kwa sasa hivi tena kadri tunavyoendelea, bado tulikuwa tunaendelea tunasuasua, tunaona kama kuna uzito wa kutumia hii Kilakona, kwa sababu mwalimu kama mwalimu always anapenda kuandika. Na katika kutaka kuendeleza ili jahazi tukaona kwamba hata acha turudi kwenye Kilakona ili tuweze sasa kupunguza maandishi, kila kitu kiwe kwenye sehemu moja ambayo unaweza ukaweka kwenye mkono, kwenye iPad, kwenye laptop and all of that. Kwa hiyo sasa hivi Kilakona wamerudi tena kwetu na sisi tuko nao na tumekubali kwamba sasa ndio itakuwa part and parcel ya kwetu sisi. Tumeacha kutumia attendance, tutatumia kwa sababu serikali ndio inataka. Lakini kwenye mifumo yetu sasa hivi attendance yetu sisi tunaita kwa kutumia Kilakona application. Mimi naweza nikasema it's a great idea. Na napenda kuchukua nafasi hii kuwashauri, kutoa ushauri kwa shule ambazo bado hazijaingia kwenye Kilakona. Ni mfumo ambao ni rahisi na unaweza ukatumia kwa maendeleo ya shule yako.
Tulivyoanza na sisi tulikuwa ni wagumu katika utumizi, lakini kadri tunavyoenda tuna improve taratibu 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 taratibu. Hatuwezi kusema kama tumepiga hatua kubwa sana, tunatumia ni kwa uchache, lakini hatuwezi kukataa tuache kabisa. Tunaenda nao hivyo hivyo kwa uchache uliopo. Na shule nyingine kama zinaona namna yoyote kuna uwezekano wa kupeleka katika shule zao, basi wapeleke. Ni mfumo mzuri.